Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kama upo Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, upo zako Congo, upo United States of America na popote pale ulipo duniani. Asante sana na heshima ambayo umetupatia ni kubwa sana. Sasa nimekuwa nikipokea maswali mengi kutoka kwa wadau wa Umela Media wakiuliza kwa nini mchezaji wa Young Africans Pacome Zouzoua, Prof Pacome mwenyewe haonekani au hakuambatana na kikosi cha Young Africans ambacho kipo pale Afrika Kusini, na hata kwenye mechi yao ya kwanza dhidi ya Augsburg hakuonekana. Swala ambalo lilileta maswali mengi sana miongoni mwa mashabiki, wakatamani kufahamu na kunipa kazi kwamba bwana, nenda kafuatilie, tuletee ripoti hapa, kwa nini Pacome Zouzoua hayupo Afrika Kusini. Nami nikaona kwamba mimi ni nani mpaka nisiende kufanya kazi kama mtumishi wako na kukuletea ripoti ambayo ipo sahihi. Sasa kabla sija kujuza, basi nikukumbushe uweze kubonyeza neno subscribe, na kwako litasomeka subscribe ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuzipata taarifa zetu zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka hapa kupitia Umela Media. Niite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Pacome Zouzoua, mmoja kati ya wachezaji tegemeo kabisa ndani ya Young Africans kwa hivi sasa, mchezaji ambaye anaaminiwa kweli kweli na Miguel Gamondi, Master Gamondi, kocha wa Young Africans, haonekani Afrika Kusini. Kwa nini haonekani? Sababu kubwa ni kwamba Pacome Zouzoua kuna changamoto kwenye masuala mazima ya passport ya kusafiria, ambapo Young Africans viongozi wake wameona wampe siku kadhaa arudi kwao Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kushughulikia passport ya kusafiria, ili akirejea Tanzania basi awe na uwezo wa kusafiri maeneo tofauti tofauti. Kwa kipindi ambacho Pacome Zouzoua alirejea Tanzania, kwa sababu alikuwa anaonekana kwenye mazoezi pale Africa Town, inaelezwa kwamba tatizo hilo lilikuwa bado halijagundulika kwamba passport yake ina changamoto. Lakini ilivyokuja safari ya kwenda Afrika Kusini, kipindi tu anakuja kuicheck ile passport ili angalau basi kuangalia namna gani wachezaji wanaweza kasafiri, ndo hapo kama imegundulika kwamba Pacome Zouzoua yeye passport yake kuna mambo inatakiwa yakawekwe sawa nyumbani kwao. Kwa hiyo Pacome Zouzoua bana amepewa muda wa kurudi Ivory Coast akaweka mambo sawa, na baada ya hapo ataungana na wachezaji wengine pale Afrika Kusini. Kwa zile taarifa zilizokuwa zinaeleza kwamba sijui Pacome Zouzoua anahitajika na National Ahly, sijui Pacome Zouzoua amechukuliwa na Mamelodi Sundowns, hizo taarifa bwana hazipo sawa. Zaidi na zaidi wajua tu kwamba msimu unaokuja bado Pacome Zouzoua yupo ndani ya Young Africans na ataendelea kuvaa uzi wa kijani na njano, na bado utaendelea kuiona combination ya Pacome Zouzoua, Aziz Ki na Chama. Utaendelea kuiona pia combination ya Max Nzengeli, Aziz Ki na Chama kama ambavyo ilionekana siku ya Augsburg. Kwa hiyo taarifa ndo hiyo ikufikia mtazamaji wetu. Jua tu kwamba Pacome Zouzoua bado yupo sana. Niandikie hapo kitu gani ambacho unakimiss kwa Pacome Zouzoua. Nadhani utakuwa ulifuatilia mechi dhidi ya Augsburg. Niandikie hapo kitu gani unakimiss sana kwa Pacome Zouzoua. Na pia unaonaje kikosi cha Young Africans kwa ujumla, ubingwa upo msimu unaokuja? Vipi finali ya CAF Champions League ipo au ni maneno tu? Andika hapo chini na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Asante sana na endelea kutufuatilia.